Lakini pia mke wa Mbarikiwa Mwakipesile amezungumzia kidogo kuhusiana na ishu ya bandari. Anasema kwamba Mbarikiwa kuongelea bandari imekuwa kama ni ikosa fulani hivi, yani kuna watu hawataki kabisa aongelee kuhusiana na bandari. Hebu sikiliza hichi kipande ambacho mke wa Mbarikiwa amezungumza kidogo hapa.
Kwa mfano, Mbarikiwa kupiga kelele kuhusu bandari, si kwamba alikosea, hakukosea kiwango ambacho hata mimi napiga kelele kwamba limkataba la bandari ni la hovyo. Kwa nini? Kwa sababu mkishaleta Waarabu hao, mkishawaleta, shughuli nyingi za watu huku mtaani zitapungua. Kwa mfano mizigo ya labda malori yatakosa kazi. Angalia kwetu hapa, watu wanajiajiri wenyewe, wanajitafutia maarifa namna gani wapambane, waweze kujiajiri. Lakini unakuta nyie shughuli mnayoshughulika ni kuwarudisha wananchi wenu nyuma, alafu mnataka nyie ndio mumiliki kila kitu. Wananchi wenu ni tena wanajaribu, wana akili sana wananchi wenu, wanajaribu watafute kazi hii, kisha tafuta tafuta kidogo tu leseni, kidogo tu jiji, kidogo tu taka, kijiji tu. Unakuta ni vitu vingi mnavishikamanisha. Mtu akitaka kubuni vya kubuni tayari mmeshafika, mmempiga helikopta kunywea pombe. Sijui mtu akijaribu kupambana hiki hamna kitu kama hicho. Kwa unakuta nyie ndio mlio na mchango mkubwa wa kuiangusha serikali hii na kuonekana ni mbaya sana kwa sababu ya yale mnayoyafanya. Mkifanya vema mutapata kibali, msipofanya vema mutachukiwa mpaka pa mwisho.